Mimi nimeteuliwa ni mufti, ndio kadhi wa wilaya hii, ndio masala kama haya nafutu mimi. Nachotaka uhakika, wakati wa maisha yake bado hajawa katika sakratul maut, nani anathibitisha alikuwa Mkristo? Mlimwona kaenda kanisani? Haya, tuache hivi. Si tukizika Kiislamu kwa jambo kama hili tuna dhambi? Kwa nini tunataka kujivisha dhambi wakati kitu hichi tunampa Mwenyezi Mungu? Allahu wa Rasulu alam. Kama tumetosheka na maelezo ya watu waliokuwa wako na binti huyu, sisi tukifanya tutakachofanya hatuwezi kupata madhambi, tutakuwa tumepata thawabu tu. Wakituficha wao ndio watakuwa na ikabu. Ndugu zangu, ni viongozi wangu, tusibabatizwe na mtu wa kusema nilikuwa namsilimisha wakati yuko kwenye sakratul maut. Hebu twalieni vitabu vyenu vinasema hivyo. Mwenye kitabu alete. Ndio maana nikasema ofisi yangu iko wazi, wewe njoo na rundo la vitabu, midamu vimeandikwa Kiarabu tutavisoma tu, hata vikiandikwa Kiingereza tutavisoma tu, labda Kilangi. Mimi nimemaliza hilo kwa maneno ya kusema kulikuwepo mtu amemlakinia shahada, hili halitoshi kumkufurisha. Inawezekana wewe na mimi ukashindwa kutamka shahada wakati wa kufa kwa madhara ya mama yako, tukufukie bila kukusomea talakini. Hukumu hiyo ipo. Jamani, mnanielewa?
Nakuelewa.
Yanafika la mwisho kabisa, kama ni dhambi, mimi ndio nimeambiwa, ndio shekhe ambaye mwenye kutatua masala ya dini hapa ni mufti. Liacheni hili kwangu sasa. Nilidadisi marehemu kuzaliwa kwake, mama yake na baba yake. Huyu mzee alifungisha ndoa, kasema hapana. Kweli mzee? Kwa hiyo waliokotana kule wakapata kizazi cha huyu marehemu. Sasa sheria zetu za Kiislamu, huyu ni mtoto wa mama, sio wa bwana. Mmenisikia? Midamu ni waliibana, mwanamume hapati haki ya kuwa na mtoto kwa kutumia crossway ya njia za vichochoro. Aozwe kwa yale madhehebu yake, ndio tutajua huyu aliokosea au aliopatia nani, sio huyu aliozaliwa. Waliofanya makosa hayo wana dini zao, lakini kwa sababu makosa ya bwana hakuwa ni Muislamu, ndio imetuletea sisi kumpa haki wakati hakutumia sheria. Hawezi kupewa haki ya mtoto mtu mzinifu. Anayepewa haki ni mama. Na bahati ametawafu aliofariki mama mtu, baba mtu, na pia vile vile na wewe mtoto kafariki na jina lake akiitwa Amina, hatuwezi kumhukumu kwamba ni Ana. Babu yake anafuatilia vizuri na alikuwa anajua kwamba wanaendaje. Ndio maana tumekuja kuungana naye hapa. Sheria zetu za Kiislamu, kuzika hata kama kafiri anazikwa ni Waislamu atakapokosa mtu wa kumhifadhi.
Naam.
Kinachokatazwa kwa kafiri huyo ni sala tu. Ataoshwa, atavishwa sanda, atafukiwa ardhini.
Naam.
Yule ambaye si mila yetu amefariki kwetu, hatuwezi kumtupa, tutajitanibu kumsalia tu. Tuko pamoja? Lakini huyu atasaliwa kwa sababu kibali cha kuwa Mkristo hatuna uhakika nacho. Ni nani ana bahthi kutafuta huyu alikuwa nani, kwa sababu ipi? Nimeeleweka?
Naam.
Alio karibu naye ni hawa wazazi wake, ndio waliokuwa wanajua sera za huyu marehemu. Lakini si tuliokuja ambiwa tusichukulie ni hakiki.
Na naam.
Mmenielewa Waislamu?
Nakuelewa.
Lakini kama kuna tatizo, ofisi yangu iko wazi pale. Mimi nimeteuliwa ni mufti, ndio kadhi wa wilaya hii, ndio masala kama haya nafutu mimi. Mwenye mshkeli na hili, ofisi iko wazi.